Vibaya, miguu naluma vibaya, nende kwa nganga mimi nkahinde dawa. Aiya, nende kwa nganga mimi nkahinde dawa. Aiya. Umekosea Mashalaiti. Nilikwambia ukienda kuzungumza naye usiongee na mtu yoyote yule, lakini wewe hakufanya hivyo.
Shikamoo mjomba.
Marahaba, ujambo?
Mjomba, mama amenituma mwazima japo 20,000. Maana jana tulishinda njaa na usiku tulikunywa uji tu, na mpaka sasa hatujala kitu chochote.
Poleni sana mjomba. Ndio mjitahidi ukiwa shuleni usome kwa bidii. Shika hii 10,000. Mkafanye maarifa yoyote, na jioni nitakupitisheni chochote kitu. Na mwambie mama yako haina haja kunirudishia.
Sawa, asante mjomba.
Haya. Nisingeweza kukwepa mtaalamu.
Hapo ndo ulipokosea, ila bado hujachelewa. Nitakufanyia dawa kwa mara ya mwisho.
Nitashukuru mtaalamu.
Kesho nitaifanya hiyo kazi, ila Jumanne saa 6 mchana mtafute, na ukimuona anza kumuongelesha wewe, usikubali anze yeye, utafanikiwa.
Niliongea na mjomba wake Tamika na akasema atajaribu kuongea naye kisha atatupa mrejesho.
Ni sawa. Vipi lakini ulivyojaribu kuongea naye, mwelekeo upo kweli wa kukubaliwa?
Mbona una wasiwasi? Kwa muonekano wa mjomba wake anaonekana hana tatizo, ila tatizo liko kwa binti mwenyewe. Ila ninaamini inawezekana. Kikubwa ni kuwa na subira.
Sawa kaka, ila naomba ukipata muda jaribu kumtafuta na yeye mwenyewe uzungumze naye.
Kwa hiyo unaanza kunituma nikakukuadie, si ndio? Kuongea na mjomba wake tu inatosha. Haina haja ya kufanya kitu kingine chochote kile. Inachotakiwa wewe kuwa nacho ni subira peke yake.
Sikuwa na maana mbaya bro, ila kama nimekosea tafadhali unisamehe. Acha nivute subira.
Hayo ndo maamuzi ya kiume. Inatakiwa uwe ngaa, usiwe pashikuna pashikuna.
Karibu.
Asante. Kwema hapa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, japokuwa kila kukicha afadhali ya jana.
Dada, kila kunapokucha ukiwa na afya njema inapaswa kumshukuru Mungu. Kwa maana kuna watu wenye hela afya zao ni mgogoro, lakini wewe hauna hela, lakini afya yako ni mzima kabisa. Basi inamaanisha Mungu ana mipango na wewe.
Asante kwa kunipa matumaini. Pia nikushukuru sana kwa msaada unaotugaia. Sina cha kukulipa kakaangu, ila Mwenyezi Mungu akuzidishie pale unapopatoa.
Usijali dada. Na vipi, mjomba wangu hajarudi shule?
Ndiyo, bado hajarudi, maana akimaliza kusoma huwa kuna masomo anapenda kujisomea akiwa na wenzie.
Sawa. Nilikuahidi kukuletea chochote kitu, namaanisha pesa, lakini mipango yangu haijakaa sawa dada. Kwa hiyo kesho ama kesho kutwa utamtuma mjomba aje nyumbani pale.
Sawa kaka, haina shida.
Sawa. Basi ngoja nikuache.
Habari zenu?
Salama.
Zuri, mfikishia dadako ujumbe wangu.
Ndio nilimfikishia, lakini nikasema hayamuhusu kwa sababu mpoanzisha mahusiano yeye hakuwepo. Ape, usipoteze nguvu zako na akili yako kwa mtu asiyekupenda. Anaitwa Recho, ndio mke mtarajiwa wa kakaangu.
Unajua Mbosa, mimi nakupenda sana kwa sababu wewe ni mpole, unajali na kunithamini, na hicho ndio kinanifanya nizidi kukupenda.
Hujui tu ni jinsi gani nafurahi nikiwa karibu na wewe, mpenzi wangu. Penzi lako ni tamu zaidi ya utamu wa asali. Unajua nini? Unavutia zaidi ya ua la waridi. Tafadhali niliwaze nikuonyeshe uchizi wa mapenzi yangu kwako.
Sawa mpenzi wangu, ila vipi kuhusu dini? Maana mimi na wewe dini tofauti.
Kuhusu dini usijali, niko tayari kubadili dini kwa sababu ya mapenzi yangu kwako. Hata sasa hivi niko tayari kubadilika.
Kweli?
Ndio.
Mjomba, sijawahi kaa hata siku moja nikawaza kubadili mawazo na maamuzi yangu. Sihitaji kuolewa kwa sasa. Huo ndo wimbo wangu na hautobadilika.
Nisikilize mjomba, mimi kukuita na kukushirikisha katika mambo ya msingi kama haya si dhambi, isipokuwa ninafanya hivi kwa sababu mimi ndo mlezi wako. Mjomba, tambua kwamba mimi ndio nimebakia kama baba na mama kwako. Usipojadiliana na mimi mambo ya msingi kama haya, utajadiliana na nani? Mimi sikulazimishi mjomba, lakini naiangalia heri yako kesho.
Uko sawa mjomba, wala sijakulaumu, ila nilikuwa najaribu kukukumbusha tu, na siku nikiwa tayari kuolewa nitakwambia.
Sawa, hayo ni maamuzi yako mjomba.
Afadhali nimekukuta. Kuna jambo nataka niongee na wewe.
Jambo gani hilo? Mbona unanipa wasiwasi? Au unataka unipige tena?
Hapana, ila naomba unisamehe kwa kilichotokea siku ile, maana nilijutia sana baada ya kutoka pale.
Au mpwa wako amerogwa. Haiwezekani akatae kuolewa na mtu yeyote zaidi ya huyo anayemtaka yeye.
Sina uhakika wa hilo,
Ila nimejaribu sana kumshawishi, lakini hataki kabisa masuala ya kuolewa. Kuna muda nashindwa kumwelewa mwipo wangu amepata na nini.
Itakuwa mpwa wako ana matatizo, ila huyo jamaa akawa ni kisingizio tu. Inabidi uchunguze.
Nakuelewa sana Kapela, natamani nifanye hivyo, lakini nashindwa kabisa nianzie wapi.
Jitahidi ujue pa kuanzia ili majuto asije akawa mjukuu.
Oh baba, karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Salama, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu. Karibu mwanangu.
Shikamoo.
Karibu pite ndani.
Marahaba. Mzima.
Mambo.
Safi, habari?
Karibu pite ndani mwanangu.
Nashukuru mamangu. Mimi sio mkaaji, nipita tu niwajulie hali.
Haya baba.
Mama, namsindikiza kidogo.
Haya mama. Haya baba, karibu.
Haya, asante mama.
Haya mwanangu.
Haya.
Hiko ndo kinanifanya nizidi kukupenda. Uliniahidi utabadilika na kweli umebadilika. Hongera sana.
Ni kweli siwezi kuongopa ili nikupoteze. Nafanya haya yote kwa ajili yako.
Sawa, basi acha mimi nirudi.
Samahani,
Bila samahani, nakusikiliza.
mambo vipi?
Poa.
Nahitaji kuzungumza na wewe kama hutojali.
Kitu gani?
Bora hata nimewaona. Wewe unatembea na bwanangu. Nakuuliza nijibu maswali.
Wewe dada vipi?
Bwanangu ananikataa kwa ajili yako, si ndio maana?
Bwana gani? Mbona sikuelewi dada?
Maana yako sio kipigo cha mbwa leo.
Wewe dada. Wewe kaka, mbona sielewi nini kwani?
Onyesha kazi.
Wewe dada. Hebu subiri kwanza, usichukulie poa, umesikia dada?
Tabia yako naona unaifanya nzuri.
Bwana gani mimi natembea naye afu.
Wewe.
Afu kaka wewe.
Achana na kaka, nijibu mimi kwanza swali langu. Nijibu.
Bwana gani nimetembea naye dada?
Yaani nikatae mimi kwa ajili yako? Eh? Maliki, wewe onyesha kazi.
Wewe dada, dada usinichukulie poa, umesikia?